Baada ya kupata changamoto nyingi ukaamua na wewe ukomae, uende Wasafi, huenda na wewe ukafika alipofika Mbosso.
Ndio.
Nini kilikwamisha na hatukukuona tena zile posti zako na kuwa karibu na Wasafi? Nini kilikwamisha?
Unajua maisha hubadilika, eh? Wakati mwingine huwezi ukang'ang'ania jahazi ikiwa linazama. Wakati mwingine unatakiwa uangalie wewe unatakiwa kwenda wapi. Tuna future yetu inahitaji pia kuweza kuinua vijana wengine. Yaani mimi nisaidiwe, lakini ifike kipindi lazima tu ningesaidia, hata kama ningekuwa wapi, lazima tu ningekuja kusaidia vijana wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi nikaona hizi route zangu nazoenda nazo hizi, ifike kipindi sasa ibadilike, ili sasa niweze kutengeneza. Hii imekuwa kama ni sehemu ya kujifunza mimi kwamba wale watu wengine wakija waweje. Wanajamii, nimepitia sana changamoto nyingi hapa, sio tu licha tu kwenda Wasafi na ukaona nimestopisha hata kuweza kupost hata vitu vyao. Kuna maisha mengine pia, na pia kuna watu wengine pia ambao pia na imani ningekuwa nao karibu pia wangeweza kunisaidia. So mimi nilichokuwa nakiona kwamba jitihada zangu ninazozifanya za moja kwa moja kuwa safi sana, mbona kuna kitu fulani nakosa. Tuwe tu wazi. Yaani nakosa. Mbona kuna sawa naenda kwenye matamasha, lakini nakuwa na play part gani? Si unaelewa? Naenda sawa kwenye matamasha Wasafi, lakini na play part gani? Niko chini ya nani? Uangalizi gani? Nakuwa kama ni sawa ni Bella tu, ni partner wa ndugu yake anakuwa anakuja kwenye show ama anakuwaje? Yaani nilikuwa bado sijaelewa hilo. Kwa hiyo sasa nikataka sasa niangalie njia nyingine ya kufanya, kwa sababu kwenye moja unaweza ukalianzisha nyingine ukaweza kutengeneza maisha mengine. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya baadaye kwenye kufikiria kwangu nikasema acha nitafute namna nyingine. Kama nikiwa nahitajika sana, nikiwa na umuhimu sana, lazima nitaitwa tu kwamba Enock kaa hapa tufanye hivi. Kwa sababu nishaka sana na uongozi ule karibu, lakini pia sikuweza kupata information yoyote kunihusu. Yaani kwamba Enock anaweza akapata mfano umweke sehemu fulani, Enock kaa hapa. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa kuna njia nyingine unaweza kuifanya Enock na uka survive. Kwa hiyo ndipo nilipoweza kuacha na kuweza kuangalia mambo mengine ili mradi niweze kupata sasa ile nafasi yangu. Kufikia hapa bro, si masiara. Kufikia leo kuweza nyinyi kukutana na sisi na kuzungumza hivi si jambo rahisi. Umeona, kwa ningeendelea tu kuabudu tu watu, mwisho wa siku nikaona ingekuwa sio sawa.
Unahisi hawakuamini talenti yako au kuna watu ambao walikuwa wanaleta maneno?
Kuna mimi sijui kwenye hilo. Yaani sijui, isipokuwa mimi siwezi wanasema dhambi kumuhisia mtu vibaya. Yaani kumuhisia jambo ambalo hujui kama ni sahihi, ni sawa, ni kweli ama sio kweli, ni dhambi. Lakini sitaki kusema labda walikuwa wanani, kuna watu labda wanatia maneno ama labda walikuwa hawaamini talent yangu. Na imani walikuwa wanaamini talent yangu, ndio maana pia ameweza kumchukua Mbosso. Kwa sababu usingemuona Mbosso kama sio talent yangu pia. Na mimi usingeniona kama sio talent ya Mbosso pia. Kwa hiyo tulikuwa tunategemeana.
Okay, jina umebadili ama linabaki lile lile ENOCKBELLA?
Hilo hilo ni pia.
ENOCKBELLA, kwenye kauli yako ya mafahali wawili hawakai zizi moja kidogo imetupa ukakasi. Na inaonekana kwamba wakati upo karibu na Wasafi, upo karibu na Diamond, Mbosso alikuwepo pale na wote mlikuwa mafahali. Sasa nadhani hilo ndio lililokufanya wewe ukashinda mbinu zako za kutaka kupenya pale zikafeli, kwamba ulishinda kukaa zizi moja na Mbosso na ndio maana ukaamua kujiweka pembeni ili Mbosso aendelee na safari yake.
No, awali nilizungumza kuhusiana na swala la, sikuzungumzia kuhusiana na swala la Wasafi, yani kwamba eti basi kwa sababu yuko Wasafi ameshindwa kuwa Wasafi. Mbosso alikuwa pia ni sababu nyingine kunifanya mimi niwe Wasafi, kwa sababu pia mimi najua wakati ya Moto Bendi kila mtu anaenda kufanya harakati zake. Najua Beka alikuwa asili alikuwa ni kwanza kupata uongozi, Beka alikuwa pili kupata uongozi, lakini mimi sikuwa nimepata uongozi, Mbosso hakuwa na uongozi. Kwa hiyo sasa ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na Mbosso kwamba popote tutakapoenda, yani awe niwe mimi awe yeye, popote atakapoingia lazima mimi niwepo, au popote nitakapoingia lazima yeye awepo. Yaani ndio ilikuwa makubaliano yetu mimi na Mbosso tu.
Wewe na Mbosso sasa.
Yaani kwamba ndugu yangu tumebaki wenyewe tunafanyaje? Kwa sababu yeye pia hakuwa naamini kama bendi ingeweza kuanguka. Hata mimi pia sikuwa naamini. Kwa hiyo sasa makubaliano yetu yalikuwa sasa kama ya damu kwamba ndugu yangu tunafanyaje? Bwana, yani nakwambiaje?
Hapo Aslay ashawatupa.
Nielewe kwanza mtangazaji. Mimi na Mbosso ndo tulikuwa wa mwisho kupata watu ambao hawakuweza kufanyaje?
Kuweza kufanya nao kazi. Sawa, ndugu zetu walikuwa wa kwanza, yani wao alianza sasa yeye akaja Beka. Baadaye imeenda yeye mtoto akaniambia bwana ni kuna jambo kama nahisi kama linakuja, nikamwambia wapi? Ngoja lakini nitakuelezea. Baadaye kukutana na Rayvanny akaenda akamtengenezea mazingira safi, akaenda. So nikawa nimebaki mimi, nikamwambia nafanya bwana, mimi nakutengenezea mazingira huko. Sasa kuna swala moja ambalo kwa nini sasa hapo tunakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mafahali, wakati mwingine nasema mimi nilipata changamoto moja. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi wote wa kwa sababu askari alivyotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mbosso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mbosso alivyotoka pale akaenda amepangiwa sensa. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na kafamilia kangu pale, na kwa sababu nyumba kubwa na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kwa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bana mimi akanambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa. Lini? Ndio naweka mipango. Sasa wakati nasema naweka mipango, kuna mtu akawa ananiambia bwana tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye akaniambia bwana mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijapata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa hiyo nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanya mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Na je nikipiga zangu chaka chaka zile nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri. Ili nikirudi na wewe ndio uhame kwa sababu tayari ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku. Ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Kwa hiyo sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana akaona bwana kuna ndugu zangu tu bwana, familia yangu ndio imebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuwa kuna wengine tu wamebaki, hakuna sisi, akaona sasa ngoja usifanye bwana, ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia, ndugu yangu, mbona umeondoka? Yaani kitendo cha kuondoka wewe pale, wana sasa kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa, tunafanyaje? Sasa tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona sawa, maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuweza kuondoka kwa mapema. Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Eh bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, aweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu nyingine nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa? Nikapata njia ya kusafiri wapi? Kuingia Kenya. Kwa hiyo ndio sababu kunifanya mimi niingie Kenya kwa ajili ya kwenda kufight, kuona sasa kama Bongo mbona kama vile ninapoingia kila mtu anakuwa kama ananisogeza, ni kila mtu ingie nikimfuata bana nafanyaje bana? Ah, ngoja tutaongea bwana. Sasa kama ngoja tutaongea vipi sasa? Kwani leo amnijui ama vipi? Mbona kila mtu ananiweka pembeni? Kwa hiyo nikaona ngoja nisafiri, nitoke Tanzania niingie zangu Kenya nione nitafanyaje. Lakini baada ya kufika Kenya napo mtu aliyekuwa amenipeleka mwanzoni pia nikapata changamoto. Nikagombana naye kwa sababu alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo nikaweza kugombana naye. Baada ya kugombana naye yule jamaa nikapata changamoto. Sasa uzuri kulikuwa kuna sister mmoja, alikuwa na huyo sister alikuwa na rafiki yake. Sasa walikuwa wamepanga room ya nje. Sasa sijajua walikuwa hiyo room ya nje ilikuwa ni ya nini. Walikuwa wana kwao huko, lakini wana room ya siri ambayo iko nje. Kwa kaniambia sisi tutakusupport kwa sababu huna sehemu ya kutulia, kaa sehemu. Kwa kabidi wanaiki ile sehemu. Nilikuwa mimi na dansa yangu. Dansa yangu alimechoka, mahali maisha yale aliyachoka. Kaona hii sasa hapa tunafanya nitakaa mpaka lini? Mwanangu mimi nataka nirudi Bongo na familia. Sasa mimi nikiangalia mfukoni mwangu nina 2000 ya Kenya. Nikasema sasa hii itamtosha huyu kufanyaje? Kurudi zake Bongo. Nikampatia ile kwa kama 40,000 hivi. Kwa nikampatia akarudi zake Dar.
Mimi nikaendelea kusurvive, nikapata mtu mwingine akaweza kunitoa sasa pale, akaniambia sasa sikiliza, kama inawezekana njoo Nairobi toka Mombasa. Kwa kabidi niende Nairobi. Baada ya kufika Nairobi ndio ikawa sasa ndo nafasi yangu kubwa sasa kuweza kupata mambo makubwa, nikafanya media nyingi, interview na kina William Tuva na nani, yani nikafanya vitu vingi sana. Ambapo sasa ikani upgrade sasa nikawa nafanya mavideo maneno, nikawa na yes afadhali. Sasa Dar es Salaam kwa sasa nafanyaje huko mwanangu nirudi? Nikamwambia tulia kidogo bwana. Umeona? Lakini yote kwa sababu niliweza kuvumilia na mistake zote hizo. Kwa hiyo nikagundua kwamba inafikia wakati hamwezi kufanana tena, na niliweza kugundua kwamba tayari tumeshakuwa watu tofauti. Lazima niangalie maisha mengine nje ya sawa, sisi ni tumetoka sehemu moja, ni kama ndugu, lakini nje ya hayo unaweza kutengeneza maisha mengine. Kwa sababu
Sawa, kwa maelezo yako hapo ulisema kwamba wewe na Mbosso mlikubaliana kwamba chake ni chako, cha kwake ni nani, mlishare hiyo idea.
Yeah.
Unahisi kwamba Mbosso kwenda Wasafi alikusaliti kwa sababu ulisema anapoingia na yeye lazima uingie?
Not. Hapana, unajua Mbosso kwanza amenisaidia vitu vingi sana. Yaani licha tu kuongea kuingia Wasafi, sijui vitu vingi sana amenisaidia. Kuna vitu vingi hapo vingine nisiwezi kuvisema, ila amenisaidia. Yaani vitu vingi amenisaidia sana, siwezi kumzungumza vibaya. Hakuna mtoto wa Moto tutakayeweza kumzungumza vibaya. Mimi napenda sana wale ndugu zangu. Sana, tuna Mungu awajalie kila safari yao wanapoianza. Ila mimi na amenisaidia vingi. Yaani unajua nikisema vingi kwa sababu kuna wakati mwingine hakuna uongozi ambao ulikuwa unaniona. Sometimes hata management nilikuwa nazipata pia zilikuwa zinanisaliti sana kwenye upande hata kulipia kodi maisha yangu. Yaani kuweza wakati mwingine kubadilisha hata viwalo sometimes ilikuwa ni changamoto pia. Sasa nilikuwa naangalia ni jinsi gani nitafanya. Boss alikuwa anasimama sasa kama ni sehemu kuangalia ndugu yangu utafanya. Kwa sababu ile management ya Wasafi sio yake. Umeona yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wako Wasafi.
Lakini mlikubaliana.
Kwa ni makubaliano sawa, angekuwa yeye ni mmoja ya kiongozi nisingefeli. Angekuwa ni yeye labda ni bostari, tusingekwama. Lakini sasa mwisho wa siku yeye ni msanii kama mimi. Kwa mamlaka yake ni kwenye kufanya kazi tu. Mkataba wake haujaeleza kwamba mlete Enock Wasafi. Kwa hiyo sasa kama ni jitihada zake alizozifanya zikuzaa matunda, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ni sehemu ambayo mwenyewe pia anatafuta ugali. Unaelewa ndugu yangu. Haya, haraka haraka mwingine jamani.
Support yake kwako sasa hivi ikoje?
Support yake kwangu sasa hivi ujue nina muda kidogo hatujawasiliana. Kwa hiyo hata kwenye support si sana kwa sasa, lakini inapotokea jambo kubwa lazima mimi nihusike, hata kama hajanitafuta kwa mwezi na hata kama hatujawasiliana mwezi, lakini inapotokea jambo kubwa kwa hili ni jambo kubwa hili, ili tukiangalia benefit yake ni kubwa au impact yake ni kubwa hata kwa Enock, lazima Enock afike, na lazima aitwe, ajue hapa anafanyaje, na lazima tu nitakuwepo. Kwa hiyo kwenye kunisaidia sio kwamba labda mpaka jamani waandishi mjue kamshika Enock mkono jamani anampeleka, lakini mambo mengi tu ananisupport.